Wao tulivyokuwa tunaongea na viongozi wao walikiri kwamba kweli wao na walisema kwamba wao hasa ndio waanzilishi wa usafi katika mitaa Kariakoo, hata kabla mkuu wa mkoa au rais hajatangaza habari ya usafi wa kila mwisho wa mwezi. Wao walikuwa wakifanya usafi wao wenyewe tangu mwanzo, wanavyosema, kabla hawajaondoka mitaani Kariakoo kwenda kule walikopangiwa. Walikuwa na kikundi maalum cha ulinzi shirikishi kinachoangalia mali zao na maeneo yao ili kwamba wasigombane, kila mmoja ana hakika anakuwa na sehemu yake ambayo inajulikana, kusudi kesho akija anakuta sehemu yake iko safi. Walikuwa na kikundi pia kinachohakikisha usafi unafanyika. Walikuwa wanachangishana shilingi 500 500 wale machinga. Walikuwa na viongozi wao ambao wanao na mpaka sasa. Walikuwa na watu ambao wanachangisha pesa kwa ajili ya kuwalipa watu wanaofanya usafi. Palikuwa ni safi, na hiyo kitu wamesema watakidumisha. Machinga wameahidi kudumisha usafi kwa sababu wanajua kero ambayo tunaiona kwao ni uchafu, kubanana na vitu kama hivyo na kuhatarisha maisha wengine. Wamesema watahakikisha hizo kero wanaziondoa wao wenyewe kama viongozi. Watakuwa na vikundi vya usafi na watavilipa wao wenyewe kwa michango yao. Kwa hiyo usafi utadumishwa kama machinga walivyoahidi, na hili nitalihakiki kwamba linafanyika. Nitakuwa nawatembelea kila wiki na kila mara ninapopata nafasi kuhakikisha wao usafi unakuwepo. Wameahidi kabisa kwamba watakuwa na kikundi cha ulinzi na usalama cha kulinda kwamba kuwe na amani, kulinda kwamba usafi uboreke. Kwa hiyo hawataathiri kitu chochote. Wameahidi kwamba wataboresha usafi ambao ndio tunauhitaji sisi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo hatuna tatizo nao, yani kuhusu usafi wanasema tusiwe na tatizo nao, watalihakikisha linafanyika, na mimi nikakubalia kwamba basi kama ni hivyo tutaangalia mwenendo utakavyokuwa. Endapo mtachafua mazingira hatutakuwa na simile, tutawaondoa. Lakini kama mtaendelea kuboresha mazingira tutaangalia namna ya kuweza kuwavumilia ili tupate kodi mnaokubali kuilipa kwa ajili ya maendeleo ya watu wengine. Kodi ni muhimu au ushuru ni muhimu kwa kila mfanyabiashara. Na wale wafanyabiashara wengine ambao wana maduka nyuma ya machinga, maana machinga wako mbele yao, mbele ya maduka yao, nao wanasema hawana kero na hawana tatizo. Wachache tuliowahoji wanasema hawana matatizo kwa sababu wale machinga wanachukua bidhaa kule madukani wanaziweka mbele, zinakuwa zinauzwa. Kwa hiyo yule anayetaka kununua bidhaa anazikuta kwa machinga wanazo tayari. Kwa hiyo aidha wale wananunua kwa bei ya jumla, wao wanazo kwa bei ya rejareja. Ni kawaida ya biashara. Kwa hiyo wanategemeana watu wenye maduka. Tena watu wa machinga wakaniambia kitu kimoja kwamba utakuta watu wa madukani wanakwepa hata kodi kuliko sisi machinga tutakuwa tunalipa kodi, mnatuona waziwazi. Watu wa dukani wanapowauzia wale machinga, machinga wanalalamika kwamba wao wakidai risiti wao wapewi. Unaona, hicho ni kitu, ni tatizo ambacho kinakwenda kinyume na maagizo ya rais pia, kwamba unaponunua kitu udai risiti. Lakini machinga ameonyesha concern kwamba wao wakinunua vitu katika maduka yale hawapati risiti, lakini wamekuwa wakiwavumilia. Sasa na wao wasilalamike kwamba ninyi mnatuziba, kwa sababu na sisi wakilalamika na wao pia watawashtaki kwamba ninyi mbona hamlipi kodi, tukinunua vitu hamtupi risiti. Kwa hiyo ni watu ambao wametoa siri. Sisi kama manispaa tunachodai ni leseni. Tumeshakuwa na timu ambayo tumekuwa tukihakiki, nimetuma madiwani wangu wakishirikiana na watendaji wa manispaa, wamekwenda duka hadi duka kuhakikisha kwamba leseni zinapatikana, kila mtu mwenye duka ana leseni. Na tumewahi kuzikamata hata leseni feki, tukawachukulia hatua. Leseni feki zipo mitaani ambazo zilikuwa wanaziforge zinazofanana na zile. Kwa hiyo hatua za kisheria zilichukuliwa kwa wale ambazo tuliwakamata. Sisi tunachodai ni leseni, ndizo tunazokatisha hapa kama manispaa ya Ilala au manispaa yoyote. Lakini kodi au ushuru ambao unalipwa, kodi zinazolipwa na wenye maduka wanatakiwa walipe TRA. Kwa hiyo wanakiuka kutumia zile mashine za EFD, wanakuwa wanauza vitu bila kulipa risiti, kutoa risiti. Hayo ni makosa. Watu wa TRA wachukue taarifa waweze kuifanyia kazi, wakaihakiki kama ni kweli. Machinga wameweza kudisclose hicho, na machinga wako tayari kutulipa ushuru wa kuuza bidhaa zao. Kwa hiyo ni watu ambao wako tayari kuongeza kipato kwa manispaa na tuko tayari kushirikiana nao endapo tu wataendelea kutunza ule usafi walioahidi kwamba watautimiza.